Vilabu vya mpira kutoka kanda ya Pwani vimekuwa vikikumbwa na uhaba wa kifedha, swala ambalo limekuwa donda sugu kwa vilabu hivyo na sababu kuu ya kutofanya vizuri kwenye ligi za ngazi za juu nchini.
Timu zetu nyingi ziko na shida ya wadhamini ambayo inafanya timu kushindwa ku participate katika ligi zetu hizi za msururu zinazochezwa Mombasa County.
Kwenye uga wa Bomani, kaunti ya Mombasa, ligi ya daraja la kwanza, Bayan FC iliwanyamazisha mahasimu wao Wanderers kwa kipigo cha bao 1-0. Mkufunzi wa Bayan FC Shimai Fuad amekiri kwamba klabu yake kutoka mji wa kale inakumbwa na uhaba wa kifedha licha ya juhudi za kutafuta usaidizi kutoka kwa viongozi, mashirika na idara husika ya michezo serikalini.
Udhamini umepotea sana. Kama Old Town sasa tuko na, sasa mimi ndo niko na team Old Town peke yake. Wanangoja tu uharibikiwe kitu kidogo wakuseme, lakini hawaji kutusupport, hawaji kutuendeleza. Hivi tulikuwa kwa ligi ya FKF tuliondoka kulingana na tulishindwa kuchora ground, hatuna pesa ya ground. Sasa hii tumeamua tuje ligi ya chini ya Mombasa Association, ambao at least hapa hatuna gharama za marking, ni referee peke yake ndo tunagharamikia na participation na affiliation.
Vile vile mwakilishi wa Mombasa Football Association Coach Oti amelani vikali kauli zinazosema kwamba wachezaji kutoka Pwani ni wavivu, huku akisisitiza kwamba talanta zimejaa ila bado hazijashikwa mkono.
Wachezaji wetu sio ati ni wavivu, ila wamevunjika moyo kwa sababu hakuna ule udhamini. Leo mimi naingia mazoezi mchana, nikienda jioni tumbo linadai. So you ona there's no need for me to play football na hakuna kitu naingiza ama hakuna kitu napata. Ndio pale wanavunjika moyo, lakini we have the talent to play. County tusukumeni, sub counties tusukumeni, tutapata kile kitu tunachotafuta.
Nikiripotia Al Shifaa Viwanjani kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Omar.